Liyatazakku bihi min danasi almukhti'in wa yartaqu bihi ila darajati almuttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi almakin wa ashkuruhu ala fadlihi almustabin wa uthni alayhi alkhayra kullahu fi kulli waqtin wa hin, wa usalli wa usallim ala khatami anbiya'ihi wa sayyidi rusulihi ajma'in, sayyidina wa habibina maulana Muhammad المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama ilivyokuwa ada yetu na wakati kama huu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya ibada yetu. Leo hii, jana tulikuwa tukikumbushana masala ya zakatul fitri au zakatul badan. Leo tutakumbushana masala yanayotaalaki na salatul eidain, swala ya Idi hizi mbili, ambayo mbele yetu kuna Idi al-Fitr, Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Katika Uislamu hizi ndio Idi kubwa na ndio muadhamu wa Idi. Kwa hiyo ni uzuri kama sisi ni waumini kukumbushana katika janibu kama hiyo. Idi ni kwa baadhi ya maulama ni sunnatun muakkada, sunnatun muakkada, wa inda al-akharina wajib. Idi ni wajib kutokana na hali au matlub ya ibada kama hii, wa hiya afdalu nawafil. Wakila pia ni fardhul kifaya, hiyo Idi ni fardhu kifaya, na hiyo ndio pia inaweza ikawa kutekeleza shaira kama hiyo wengine na wengine basi hawapati dhambi, lakini kama hajatekeleza shaira kama hiyo wengine watapata dhambi. Imam Abi Hanifa kwake yeye ni wajiba kuiswali swala ya Idi ni wajibu. Kwa hiyo ni sunna ambayo wanachuoni wana vyuo tofauti tofauti kutokana na ile umuhimu wa sunna kama hiyo. Tumetoka katika ibada kubwa, ingawa Idi yake ni Idi ndogo, Idi kubwa ni ile Adha, lakini mara nyingine watu tunaihisi kwamba Idi hii ndio Idi kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa tumetoka kwenye saumu, na saumu nayo ni ibada kubwa, lakini sharia ndio inafuatwa. Ile Idi Adha ndio Idi kubwa. Amara Allahu Ta'ala biha fi qawlihi, kumwambia mtume wake, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Kwa fasalli lirabbika wanhar, ahlu tafsiri wote kwamba sala ya hapo ni salatul Eid, ni salatul Eid. Fasalli lirabbik wanhar, kisha akamwambia wanhar kwa sababu ya ile hukumu ya kuchinja. Wa nata biha falahu mu'min fi qawlihi qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Pia hiyo utaona kwa Mwenyezi Mungu ameunganisha ile falah ya muumini ni yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu na kujitakasha nafsi yake akamtaja kisha fasalla. Kwa hiyo swala ya hapo wengi katika maulama, kwa sababu swala za faradhi maktuba maarufu, wakasema ni salatul Eidain, kwa kuonyesha salatul Eid ina msisitizo mkubwa katika jamii. Maasafi shadidi, utakuta pia kuna watu wengine hata hiyo Eid kuja kuswali huona uzito. Faalaha Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume ameifanya kitendo kama hicho, wadhaba alaiha, na amedumu, wa amara biha, na ameamrisha kwa kiendelezo kitendo kama hicho, na akawa analazimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhimiza watoke hata wanawake hata watoto wadogo waende katika nini?
Katika Idi, kwa sababu ni shaira min shairi al-Islam wa madhhar min madhahiri allati yatajalla fiha al-iman wa taqwa, ni katika tangavu za tangavu za Uislamu na pia ni maonekano ambayo yanadhihirisha ile hali ya imani na hali ya uchamungu, kwamba watu wanakusanyika watu kwa ajili ya kushukuru neema kubwa ya kuwafikiwa kufunga. Wakati wake ni wakati gani? Mirtifai shamsi qabla ruhni ila zawali, ni tangu kuchomoza lile jua, irtifai shamsi, kuchomoza jua likainuka kidogo, kabla rumhin, kiasi cha chembe cha mshale, ambayo maulama tukadiria takriban baada ya kuchomoza jua ni dakika 15, dakika 15. Kwa hiyo inasuniwa kwa Idi alfitri kuwa kuchelewa na Idi al-Adha kuwahi, kwa sababu Idi al-Fitri kuchelewa ili watu wapate sunna ya kula kabla hawajaja kuswali, kama tutavyoeleza hapa ni sunna kabla hawajaja kuswali kwa siku yetu ya Idi al-Fitri kula kitu chochote kabla hujaja kuswali, lakini aula kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kula tende kisha moja kuswali. Ama ile adha imewaishwa kwa sababu watu wanatakiwa wajizuilie wasile chochote mpaka wakitoka katika swala, ili watoke mapema wakachinje, na ile kuchinja wapate kufungua kwa ile ini kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ini la mnyama ile anayochinja ndio aliyokuwa amekula Mtume sallallahu alaihi wasallam kufungua ile somo yake ambayo zile siku 9 ambazo tunakuwa tunafunga sunnatan. Na hii inatakiwa tu break kwa maana ya kwamba zile saumu zetu za Ramadhani ile siku ya Eid iwe tofauti, usiamke kama hisia na moyo kwamba upo katika saumu. Ndio maana sunna kula kabla hujaenda kuswali. Kwa hiyo wakati wake ndio huo, na bora zaidi kuswaliwa wakati imeangatika kidogo, jua liko kali kali kidogo, ndio kiasi tunaposema saa nyingine saa 1:30, tunaposema saa 2, kwa maana kwamba kupata sunna kama hiyo kwamba afdhali kuswali kwa katika wakati adha, ile wakati umeanza kutoka zaidi. Mtume swalla salam alikuwa anaswali fitra wa shamsa ala qaidi rumhain, yani kiasi saa 1:30 ndio Mtume alikuwa akiswali. Wa adha yani ala qaidi rumhin, kwamba kiasi saa 1:15 au 1 kamili, kiasi ya mchomozo wa jua. Sasa inahitajika nini katika sunna za Idi? Ziko sunna nyingi sana za Idi zitakao kuzifanya kama tutavyokuwa tumeelezana kwamba linahitajika kabisa kwanza fi'luha bil masjid, kuitekeleza Idi wapi? Msikitini, lakini kwa sharti. Huo msikiti kwa nini? Kwa sharti initasa, kwa msikiti ni mkubwa, kwa sababu lazima buqaa buyut min baiti la itakuwa afdal, lakini ikiwa ufio kwamba hautoenea ule msikiti watu wote, kwa sababu natakiwa kwenye Idi ipatikane shairi watu wote wawepo pale. Wakati watu kwa kupatiza sunna kama hizi, kule Yemen kuna sehemu moja Tarim, kuna misikiti mingi imejengwa, lakini kuna msikiti mmoja umejengwa kiasi ambacho wala Tarim wote wanaingia humo. Maarufu waliokwenda kule inaitwa Jabana. Ni msikiti lakini umejengwa kwa wasaa mkubwa, yani kwamba watu wote wanaweza wakaingia, hata baadhi watakuwa wanaswali. Maana yake umejengwa kwanza jengo kama hili, alafu yani jengo kama hili kubwa sana, alafu pia kuna ile korido yake ya nyuma pia ni kubwa sana kabla hujatoka nje, alafu kutoka nje pia kuna uwanja mwingine uko wazi, kuonyesha kwamba sehemu yote ikiwa buqa min buqa'i al hapo inatakiwa pazingatiwe zaidi. Kwa hiyo kuswali msikitini nina uafadhali sana ikiwa msikiti ni mkubwa. Reason ya kuswali kiwanjani kwa sababu ya nini? Hatuna misikiti ambayo inatuingiza sote. Utauliza wanawake itakuwaje? Kwa sababu wanataka waje wanawake hudha, wengine huyadh waliokuwa na hedhi na nini, wao wanaruhusiwa kuja, lakini wanakaa pembezoni ya msikiti. Ndio maana tunaposema kwamba mambo yote ni plan, na Uislamu ndio umekuja na plani mwanzo.
Kwa hiyo hata ile misikiti ukapata sehemu kajenga msikiti mkubwa unaweza kutosheleza, tukaweka pia na pembeni za wanawake majengo, yakakaa wanawake wakahudhuria siku ile kupata ile rahma ile. Lakini kwa kuwa hatuna plan kama hizo na maandalizi kama hayo, ndio mara nyingine tunakimbia wapi? Viwanjani. Kwa sababu kiwanja hicho hicho unataka ukaswali, panapigwa madisko hapo hapo, panafanywa siasa hapo hapo, kunafanywa mambo yote hapo hapo, matangazo ya pombe si matangazo hapo hapo, afu nawe pia unaenda hapo hapo kuswali, kidogo inakuwa it doesn't make sense. Lakini ndio sunna inahitajika tukusanyike sehemu ambayo tutakuwa wengi. Sasa ukikompea kwamba hali ambayo ilivyo ya kimazingira ya kinchi na kukompea msikiti, utaona kwamba afdhali ni msikiti. Ndio maana mamlaka akasema vipi kwamba hiyo inatakiwa ifanywe msikitini initasaa, ikiwa msikiti utaenea. Kama msikiti hujaenea, basi watakuwa wale kama alivyofanya Mtume, watu wazima, watoto wadogo watakuwa msikitini. Maana Mtume aliamrisha Sayyidina Ali aswali na watu, yeye akatoka katika makawanja, sababu makawanja hayo yalikuwa ya kheri, sio makawanja yetu kama sasa hivi. Ukiongea concept kama hii, kuna watu ukiongea fikra kama hii, kuna watu wakwambia yule anaenda mukhalifu na sunna bwana, sunna kuswali uwanjani sawa, lakini afala taaqilun, hivi hampati kuzingatia kiakili uwanja gani si tulionao ambao uko hauna shubuhati? Uwanja gani ambao unafanywa kheri tu? Miwanja yote ni mishkila. Kwa hiyo ukitaka tu upatilize jambo kama hilo tu, basi sababu ni uwanjani, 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 lakini kuna mambo mengi ya afdalia unayakosa. Kwa hiyo hiyo ni sunna yake ya kwanza kabisa, kwamba kuifanya msikitini initasa, ikiwa msikiti mkubwa. Hapo maana tunajulishwa kwamba misikiti yetu ijenge mikubwa ili tuweze kuingia wote, mpaka wanawake hata wakiwa ndani ya siku zao wanatakiwa wahudhurie Idi, kwa sababu ni shaira ambayo katika mashaira za Kiislamu zilizokuwa kubwa. Wa illa, Sheikh anatuambia wa illa fi ghairihi afdal, isipokuwa kama msikiti utakuwa mdogo, basi kuswali sehemu nyingine isiyokuwa msikiti, maana uwanjani ni bora. Wataqifu alhuyad bibabi almasjid, wale watu ambao ni wanawake wenye hedhi watasimama milangoni ya misikiti, kuna maeneo maalum yanatengwa, watakuwa humo, au kama uwanjani watasimama pembeni, kando kando, nao wapate ile shaira ya nini ya Idi. Hiyo ndio inavyohitajika. Kisha kabla ile kwenda kuswali Idi, kuna ule usiku wake ule, ihya'u lailatul Idi, kuhuisha usiku wa Idi. Mwenye kuhuisha usiku wa Idi ana fadhila kubwa sana, kwa sababu ndiyo jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza, kana kwamba unaendelea na kile kiamu chako al-layl, unaanza kufanya practice kwamba ile siku ya Idi pia hakuna kulala, hata kama utalala basi kwa muda mfupi kujipumzisha. Kuna kulala na kujipumzisha, kwa hiyo utajipumzisha kidogo, utaendelea na sunna hiyo ya kuhuisha usiku kwa kusoma Qur'an, kwa kuleta takbira zile za Idi, kwa kufanya mambo mengineyo, muraja, swala, almuradi kwamba unauhuisha usiku mzima kwa ibada mbalimbali. Na unaweza kwa daraja ya chini kabisa, waliosema ulama kuhuisha usiku kama ule ni nini? Ni kuswali salatul isha wa salatul fajri jamaatan. Itakuwa na wewe umepata kidogo kuhuisha usiku kama ule. Lakini ukitaka kuhuisha ile physically hasa, inatakiwa usimame usiku, ukeshe usiku. Miji mingi mbalimbali inafanya sunna kama hiyo. Ile siku ya Eid watu wanarudi tena misikitini, wanaendeleza ibada mbalimbali za halaqatul Qur'an na mengineyo. Mtume sasa anatuambia man ahya lailatal Eid lam tamut qalbuhu yawma tamutul qulub, mwenye kuhuisha hizi ni siku mbili zaidi, Eid al-Fitr na Eid al-Adha, usiku zake akazihuisha kwa ibada kwa mbalimbali, huyu mtu haitokufa mioyo, siku itakufa mioyo, moyo wako utakuwa active ile siku ambayo mioyo itakufa kwa shida na uzito na matatizo yanawapata na yanawakabili. Na pia katika ndio katika siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazijibu dua. Ni katika siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua za watu. Kwa hiyo na wewe kama utajitolea kwenda kutekeleza ibada kama hiyo, utakuwa upo katika kheri kubwa kumwomba Mwenyezi Mungu mambo mbalimbali akujibishie, kwa sababu ni usiku ambao unajulikana katika ile misiku mitano ya kujibiwa dua, ukuwepo ni Idi hizi mbili Usiku wa Arafa, usiku wa Shaabani na usiku wa Lailatul Qadri, kwamba hiyo ni siku ambayo inajulikana watu hujibiwa dua zao, hujibiwa mipango yao, hujibiwa kile ambacho wanachokuwa wanakihitajia. Kwa hiyo ni jambo nalo la kujitahidi katika kuhuisha usiku wa Idi. Suna ya tatu, al-ghusl wa tatayub, kuoga na kujipamba, kujitia manukato. Hiyo ni sunna. Siku ya Idi haifai mtu unakuja tena ndio choka choka. Ndio tukaambiwa kwamba watu waangaliane hali ili tu kuleta mazingira ambayo yatapelekea watu wapendeze siku ile, wavae nguo mzuri, kwa sababu ni siku ambayo ya kujitolea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha madhari ya shukr, madhari ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni sunna kuoga mtu na kujipamba, kujitia manukato, utoke katika hali nzuri. Lakini tukaambiwa kwamba laisa aljamili bithiyab, bas sio kwamba ule uzuri siku kama hiyo wapatikana kwa zile nguo tu. Liqauli Anas radhiyallahu anhu anasema kwamba amara Rasul sallallahu alayhi wasallam fil idain, Mtume alituamrisha sisi katika idi mbili hizi, an nalbasa ajwada ma najid, albasa ma najid, tuvae kile kilikuwa kizuri kinachowezekana katika uzuri, maadamu tunakipata basi tukivae namna hiyo. Na uzuri hapa sio kwamba labda inakusudiwa tu, yani labda tuseme kuna vitu vinakuwa vya culture, lakini watu wanajalia ndio ibada. Kwa hiyo si lazima kwamba uvae kanzu nyeupe au uvae labda kitu maalum chaonyesha kwamba ni shekhe au nini. Kwa namna wewe ulivyo, kama ni shekhe upige vitu vyako vya kishekhe viwe vizuri, vionekane umepambika. Kama ni mtu wa kawaida, basi uvae nguo zako nzuri na kuwa mpya ndio sunna zaidi. Kila ile nguo ile kuwa mpya ndio sunna zaidi. Kwa hiyo usiku huu, usiku Idi, usiku wake na sunna zinaandamia hizi, mtu ukiweza kuzitekeleza ndio fadhila zenyewe. Mambo hayo ndio sunna yanaunga mambo ya nini? Yanaunga mambo ya fardhi. Kwa hiyo tutakuwa tujipambe, anasema nalbas ajwada ma najid wa an natatayyaba bi ajwada ma najid, pia na pia tupate kujitia manukato kwa kadri kile ambacho tutachokipata, kadri tutakachokipata. Kisha tutapokuja katika Idi ile, kwa sababu kuoga inaingia usiku. Kwa hiyo katika moja ya kuhuisha pia sunna zile za Idi, pia unaweza kuoga usiku katika kuhuisha ule usiku nini, kuhuisha Lailatul Eid ambayo tunasema ni usiku ambao unatakiwa mtu ujitahidi kufanya ibada mbalimbali, tasbihi, Qur'ani, ukaomba dua zako mbalimbali. Ni katika ni siku ambazo zinajibiwa dua kwa kuleta tahalili na mengineyo. Zipo riwaya ambazo sanadi yake kidogo wamepishana maulama, kama alitoa Imam Dailami fil Dars katika kitabu chake, Abu Naim fil Hilya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia zayyinul idaini bitahlili wattaqdisi wattahmidi wattakbir. Mambo mangapi hayo? Mambo manne. Tuipambe idi yetu kwa vitu hivyo: la ilaha illallah, taqdis maana subhanallah bihamdi, subhanallah azim, astaghfirullah, utakapokuwa. Wa tahmidi pia tuzipambe kwa kuleta alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah fi wa kafi mazidahu, utakapojaliwa. Takbir ndio zile za Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hiyo ni amri ya sunna itoka kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba usiku kama huo na idi yetu tuipambe, kwa sababu mwenye kusema katika siku ya Idi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu mulku wa hamdu yuhyi wa yumiitu mpaka mwisho itakapokuwa, huyo mtu anakuwa na sifa maalum wamezitaja baadhi ya maulama, anakuwa na malaika, anakuwa na wadi wa kupata mambo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni siku kubwa, na ndio maana tukaambiwa hata sunna yake vipi, tuoge tunapokwenda katika kuitekeleza ibada nini, ibada ya Idi.
Ikiwa ni Idi Adha, tukaambiwa katika kukamilishia hii riwaya, ikiwa Idi Adha kwamba wanudhahi asana ma najidu, tuchinje kile ambacho athman ma najidu, chenye thamani zaidi ya nini ya tunachopata. Kuweza kununua thamani zaidi kwenye Idi la Adha ukachinja ni bora, mbuzi 20, 30. Hamna sadaka nzuri sana inayotengeneza majambo na njia ya kupandia pia, hata katika kuongeza maisha kama kuchinja. Ndio utakuta hata wale watu wasioitaki ibada, wasiofanya ibada ambayo wakajua jambo hili ni sunna au vipi, njia zao za kufanikiwa ni sana kuchinja. Afdhalu sadaqa iraqu dam. Wewe pendelea kumwaga damu ya kichinjo. Umekaa kidogo umepata wepesi, hata katika siku za kawaida umepata wepesi katika siku biashara yako ni nini, chinja, wape watu wale nyama, kwa sababu nyama ni kitu kinaopendeza, lakini si wote wanaweza kudiriki kula nyama. Kwa hiyo unapochinja unapa watu sadaka, wanafurahika ile mioyo yao. Kwa hiyo ukifurahika unapata sadaka ya kuchinja, maana yake viumbe vingi vinaingia, mpaka majini pia wanaingia nao unapochinja. Ndio maana mtu anasema afdhalu sadaqa iraqu dam. Tatizo kwenye nia. Sasa hiyo nia yako isisababishe kwamba sunna hii isifanyike. Sunna ya kuchinja ni sunna kubwa. Nia yako kama unamchinjia shetani, unamchinjia nani, hiyo ni wewe mwenyewe. Lakini sisi katika Uislamu kuchinja ni sunna kubwa. Uchinje lillah, sadaqatan lillah. Uchinje ni sadaqa. Uchinje qurba ila Allah. Sio kama kuna wengine wanahofia kuchinja, ukiwa unachinja chinja, Sheikh bwana ushaanza kufuga majini.